Baba Lao TV bora. Baba Lao.
Habari gani mtazamaji wa Baba Lao TV? Today we get to meet again. It is freaking said, but namba A inabidi izingatiwe, yani AAO. Oh, make sure na subscribe, like, comment, pia jaribu kutoa notification, utakuwa umetisha sana. Buba, leo nakwenda ku drop zangu story na Queen Elizabeth. Wa mwigizaji wetu hapa kwetu. Let's do it, man. Nakwaje?
Poa.
Kibosi.
Shwari.
Kabisa kama kaa.
Kama kawa.
Ya, naanza zangu asubuhi ya leo dada Elizabeth Queen imeanzaje?
Harakati za leo zipo poa tu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimeona siku ya leo na nipo kwenye jobu.
Yeah. Actually niseme sasa nipo hongera zako kwa kuwa sawa leo, maana ni mategemeo ya Mungu kutuamsha sote hivyo. Najua uko location na sijui kama unakuja kushoot movie gani ama uko kwenye scene gani sasa hivi.
Mi kwenye sini nipo kama mtoto wa mzee Jack. Mi ni mtoto wake wa kike na ananipa mojawapo wa mashauri kwenye sini. Haya.
Confidence gani unaona unayo mpaka Jackson wa kizazi kipya kushirikisha kwenye movie zake na sija akachukua, maana wanawake maakta ni wengi sana hapa kwetu.
Mojawapo alifurahia na igizo zangu kwamba sijui kama ameshaziona. Aha, ila alipewa taarifa na nikahisi kwamba akafurahia na akajisikia kwamba moyoni mwake anitafute nije nikaigize naye kwenye sini zake na movie zake.
Ya, niseme kwa Blaza J kwa kushirikisha kwenye movie zake, wewe unajisikiaje ama unaichukuliaje hii issue?
Ishu kweli najisikia furaha, pia najisikia vizuri kwa kuwa amenithamini kitu cha kwanza na kunijali. Ni wengi wanawake tupo hapa Kempo na wengi wanatafuta nafasi kama hii, lakini mimi naweza nikasema kwamba nikamshukuru yule ambaye alini contact pamoja kukutana na Jackson. Kiukweli nimejisikia furaha na nimejisikia raha sana kucheza nafasi kama ambayo nilikuwa nahitajika kucheza kama mtoto. Nimejisikia raha sana.
Nakubali sana. Hivi hapo nyuma ulikuwa kwenye kundi gani ama ni movie gani ulikuwa ushaachia hapo nyuma?
Hapo nyuma nilikuwa kwenye kundi inaitwa PC Movie Creative, na movie ambayo nilikuwa nimeshaachia ya kwanza inaitwa Sandra, ya pili inaitwa Mzee wa Mayai, Mzee wa Maini kama sijakosea vile.
Tuseme ni kitambo sana.
Amna bado sijaeneza mwezi nilikuwepo location. Kwa hiyo inaitwa Mzee wa Maini na wakina Nyani Dume pale.
Kubali sana.
Aha. Kwa hiyo nimeshaachia hizo. Kuna nyingine inaitwa Nyota Yangu. Nimeshuti na wale jamaa wanajiita sijui ndo wa Solokoto.
Wasolokoto.
Aha, hao ndo nilianza nao.
Ya, hivi tuseme kwa hii issue gisi leo uliperform na kama uko sawa hivi Jackson akasema oa achana na kule jitie huku tunataka tukusaini si huku. Hii issue unaweza kuipokeaje kwa mikono yako mwenyewe?
Kiukweli hapo naweza nikakubali kwa sababu inatokana na makubaliano. Ehe, makubaliano yangu kati ya mimi na yeye na kati ya kundi yetu. Ehe, kundi labda naweza kukubali mimi nikakataa, lakini mhusika mkubwa ni mimi, kwamba nikikubali kila kitu kinaenda shwari.
Queen Elizabeth, kunatokea bingo mtaani unapewa milioni 5. Wekti kama mama wa chizi. Sijui kama hiyo simu unaweza kaiweza ama unaweza kaimudu.
Kiukweli naweza nikaweza, kwa sababu cha kwanza msanii naweza nikasema waga msanii yupo tayari kwenye sini yoyote ile. Yani msanii kama mwanajeshi akiambiwa fanya hiki anafanya. Msanii ni yani niseme kama mwanajeshi tu, huwa kila chochote kipo mbele yako, yani uwe tayari.
Hii tuseme mume wako kuruhusu ingia kwenye kazi za sanaa hivi.
Ya, aliruhusu. Aliruhusu.
Nakubali sana. Queen Elizabeth ni dada poa sana, pia ni dada mashuhuri kwa actors hii hapa. Lakini kwa gisi mimi ninavyoona hii movie ya Toboi. Ukisikia mtu kwa hapa location anazungumza hivyo, sijui unaweza kumwambia nini.
Ni kawaida. Unaona? Ni kawaida, msanii ni kama vile mti ambao una matunda. Kila mtu anatamani apige mawe.
Mesali sasa za walenga.
Ehe. Kwa hiyo mimi mtu akisema kwamba nimeona Queen hapa kwenye huu movie atoboi, mimi Siwezi nikahangaika naye kwa sababu yeye si wa kwanza kunitupia vijembe au si wa kwanza kusema maneno kama hayo. Naweza nikasema kwamba ni kawaida, si binadamu, na binadamu hawezi kumbadilisha kuongea kusema kwake. Kwa mimi nitachukulia poa tu.
Kibosi.
Kipoa, yani kibosibosi tu. Siwezi nikaweka nongo niweke naye bifu aka, siweki naye bifu.
Nakubali sana. Tuseme hivi, nataka nikudubize kaswali kamoja ka kinafiki tuseme kidogo. Hivi kuwa usiku umelala ukisikia hivi zile bundi zikilia kichwani kwako, tuseme picha gani inakujia?
Bundi, afu sijaelewa, nieleweshe bundi.
Bundi zile ndege za kichawi zile sielewi.
Zile bundi za kichawi. Lazima niwe na uoga.
Uoga za kiaje sasa? Na ni mlima wewe tu, mbona upo ndani umelala tu mzee wangu sikuelewi.
Uoga kama uoga fulani hivi unaanza kuogopa, hii nimejiwa mimi au
Kwa naamini uchawi.
siamini kisana hivyo, lakini najua upo.
Eh? Yasha ukuta hipi mpaka useme uchawi upo.
Mimi aishawahi kunikuta changamoto baadhi kwenye maisha yangu, ndio kwa maana nasema uchawi naamini upo, kwa sababu kuna baadhi ambayo ishawahi kunitokea bado ningali binti.
Nakubali sana. Dada Elizabeth Queen kwa spidi na kujiamini sasa na chocolate. Hivi hii issue ikikujia unaweza kuchukulia, unaweza kusema na wewe unaamini kweli serious ambao niko nao, wewe chocolate sio mtu kwangu kweli.
Sidhani kama naweza nikaamini sana kiivo au nisiamini sana. Naweza nikachukulia tu poa tu. Kwa hiyo ndio hivyo.
Nakubali sana. Hapo nyuma CEO wetu kugisa hujakutana na Jackson alikuwa nani kwenye kundi yako ya zamani?
Alikuwa anaitwa Hades.
Naye anajua kama kuna ocean sasa hivi kwingine group.
Lazima ajue, kwa sababu gani asijue? Taarifa anapewa kama vile kiongozi.
Hakuleta nongo wote tuseme mtaporoko wote akiona Jackson gisi ni msanii mkubwa au ni msanii poa, akimchukua huyu binti anaweza kabaki kule kule.
Amna bwana, uwaga yeye naweza nikasema ni sio ambaye yupo fresh, yupo simple. Anakwambia msanii ni kioo cha jamii na anakubali kwenda kufanya kazi na kundi nyingine, hawezi akaweka nongo rohoni. Kwa hiyo anatoa go ahead kwenda.
Nakubali sana. Hivi tuseme changamoto gani ushawahi kupitia kwenye hii kazi yako ya sanaa?
Changamoto nyingi sana. Changamoto nyingi sana ambazo nishawahi kupitia, masuala ya kusingizia natoka na waume wa watu, masuala kusema mimi na huwa najisikia, najiona sana. Kwa hiyo naweza nikasema baadhi ya changamoto hizo nishapitia sana.
Nakubali sana. Sana wewe hii kitu unatokea tuseme gisi unaogona mbio mitafuko hivyo na hivyo. Familia yako ije kuingilia kati shop iseme kweli labda inawezekana kwa natoka na watu mbalimbali hivi, maana kazi za sanaa hizi wengi kuna ziamini.
Hamna, haiwezi kaingilia kwa sababu mmoja wapo bi mkubwa wangu kwamba ananiamini na ananielewa. Kwa hiyo anajua mwanae akienda kule anaenda kufanya nini na baadaye atapata matunda gani. Kwa sababu mamangu hawezi akalifuatilia sana kwa sababu ni mtu ambaye anajielewa, anajua kwamba binadamu kazi yake kuongea na binadamu kazi yake kusema. Kwa hiyo hawezi akambadilisha yule binadamu kuongea kile anachojisikia yeye kuongea. Kwa hiyo anaamua kuyapuuzia tu.
Tuweze kwa kumalizia kitu kimoja, kwa swali moja ya kiroko. Ili tuseme kwenye 1 na 2 unapita mtaani unakuta bingwa milioni 10, afu kuna barua pale imeandikwa hivi, hiyo hela ni ya kwangu afu naomba nisaidie maskini. Wewe kwa haraka haraka ile unaweza kwenda kuifanyia nini?
Hiyo hela naweza nikafanya gisi wanavyosema kiukweli.
Kwa hiyo naamini kwa yani inatoka kwa Mungu, wewe niseme gisi yani tuseme uaminifu sana, wewe hutaki hela kwenye maisha yako.
Sio kwamba sitaki sana. Kweli jamani, kuna binadamu ambaye hataki hela juu. Lazima tu, na wakati mwingine tunatenda haki. Tusiwe tunataka ya kwetu tu na sisi tunatakia wengine.
Kiboi sana dada Queen Elizabeth, nataka kwa kumalizia kwa neno moja kwa mafansi wako pia kwa mafansi wetu wa Baba Lao TV.
Neno gani? Naweza nikasema kwanza asanteni kwa kunifanyia interview, kwa sababu ni location nyingi nishawahi kuingia ila sijawahi kufanya interview, na nimejisikia raha sana na nimewashukuru kwa kunioji mahojiano, yani baadhi. Kuna wengine wanafanya interview lakini wanakuwa na yale maswali magumu magumu. Lakini nyie Baba Lao TV nawashukuru kwa kujitolea, kwa kujisikia kwamba leo najisikia nifanye interview na Queen Elizabeth. Nasema asante, Mwenyezi Mungu awajalie na azidi kuwawekea huo moyo wa kutokujihisi. Kwa sababu kuna wengine zingine TV unasikia anabagua kwenye kundi. Sasa mimi hataki kufanya interview kwenye TV yangu.
Na uwaga napendaga binti fulani au kijana fulani. Mwingine akija kwamba nami nataka interview anakataa, lakini nyinyi mmejisikia huo moyo na sio mara ya kwanza nawasikieni sifa zenu. Aha, kwa hiyo naweza nikasema asanteni na naweza nikasema endeleeni na huo moyo wenu na upendo pia na umoja wa kuwa nafanyia watu interview.
Kubali sana. Wewe alikuwepo ni Queen Elizabeth, wa dada poa sana, mama Alizara. Behind the camera ipo na Zeus. Make sure na subscribe, like, comment, pia jaribu kutoa notification, utakuwa umetisha sana. Buba.
Baba Lao TV bora. Baba Lao.